Ndugu zangu, habarini za saizi, habari za leo. Leo tuko hapa, tumekuja katika mkoa wa Pwani, katika kijiji cha wapi hiki? Magereza, si ndio?
Magereza.
Hiki ni kijiji cha Magereza, mkoa wa Pwani, Kondo.
Kondo, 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 Kondo Magereza.
Kondo. Tumekuja leo Kondo Magereza, lakini dhima yetu ya kuja hapa leo Kondo Magereza, tumekuja kumtembelea Mzee Juma almaarufu kwa jina la Mzee Juma Mpemba. Mzee Juma Mpemba huyu ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba. Anafanya katika upande wa tiba za kwake, anafanya kupitia dua na miti. Yuko hapa kwa takriban miaka 40, yuko katika ardhi hii, lakini upande wa mambo yake ya tiba ameyaanza kabla hata Nyerere hajapata uhuru. Yaani kabla ya uhuru wa Nyerere, yeye hizi shughuli anazifanya mpaka leo kufikia umri huu. Sitaki kusema umri wake miaka mingapi, atazungumza mwenyewe kwamba mpaka sasa ana umri wa miaka mingapi. Sasa tumeona leo tuweze kumfikia mzee wetu kwa ajili ya kuja kunyambua machache aliyoyafanya katika kipindi kikubwa cha udaktari wake mpaka kufikia hivi leo. Kwa hiyo tumefanya naye mazungumzo kwa kifupi, lakini tumepata nyenzo kubwa sana katika upande wa miaka yote kabla ya uhuru wa Nyerere alipokuwa akifanya tiba mpaka leo hii amefikia hapa. Na mpaka leo tunazungumza ana takriban watoto wengi tu ambao tayari kaishawarisisha nguvu ya asili, kaishawarisisha upande wa mambo ya tiba, na wanafanya tiba, wanashirikiana na yeye. Kwa tumekuja hapa ndugu zanguni kwa lengo la kuja kumjulia hali, lakini pia kuweza kupata madini kutoka kwake. Kwa kipindi kirefu kafanya tiba, kapita mangapi, kapitia vikwazo vingapi, kakwepa mishale ya aina ngapi, kwa sababu madaktari tunajua tuna vita kubwa sana. Madaktari tuna vita kubwa sana ambayo inatuandama dhidi ya washirikina na wachawi. Kwa hivyo madhumuni makubwa tunajua vita tulivyokuwa navyo ni vikubwa. Sasa kama vita tulivyokuwa navyo ni vikubwa, mzee kama umri huu amefikia huu na tiba kaianza kabla ya uhuru wa Nyerere, kaisha kwepa mishale mingapi, katupa historia yake. Kwa hiyo kiufupi tumeenjoy sana kuweza kukutana na mzee wetu ambaye amekuwa katika tiba hii kwa miaka mingi sana na mpaka sasa anafanya tiba, ingawa si katika kile kiwango cha kipindi hicho kwa sababu ya macho, lakini pia umri wake umekwenda kama mnavyoona, kwenda polini inashindikana. Kuna muda inafikia wakati miti kujua kwamba huu ni mti gani ni mtihani kidogo kwa sababu ya macho. Ila kuna vijana ambao tayari kawarisisha taaluma hii, wao wamekuwa bega kwa bega na yeye kwa ajili ya kuweza kumsaidia kwenda polini kuchimba madawa, kufanya dua na kadhalika. Kwa leo tukaona hapana, wacha tufike kwa mzee wetu kwa ajili ya kuweza kupata mawili matatu kulingana na historia yake kwa ufupi, alikoanzia huko mpaka hapa alipo leo. Kwa hiyo ndugu zanguni, mguu ulikuwa ni wa kwake leo, tumekuja kumtembelea. Sitaki kuwa mzungumzaji sana, angalau na yeye aseme tu jina lake kama nilivyotanguliza kuweza kulizungumza, na ataweza kujitambulisha tena na yeye kwamba ni Mzee Juma Mpemba. Atasema taaluma yake ameianza mpaka sasa na miaka mingapi, kwa umri wake toka kuzaliwa, ataeleza yeye. Karibu mzee.
Umri wangu napata karibu miaka 100 au kasoro kidogo,
Miaka 100 kasoro kidogo, kwenye 90 na kitu.
au kasoro kidogo. Tangu kuja hapa na 40 na nakuja hapa na mwanangu wa kwanza mshazaliwa,
Hapa umekuja hapa na mwanao wa kwanza, ndio
nakaolewa, ana miaka 60.
mtoto wako wa kwanza na miaka 60 mpaka leo tunaongea. Na hapa kwenye hii ardhi una miaka 40 hapa,
Na hapa na ile 60 iliyotoka nayo kule
na ile 60 uliyotoka nayo kule ni 90 tayari, hiyo ni 90 na kitu. Kwa hiyo na anaitafuta 100, na ukiangalia bado mgumu, pengine anaweza akaipata hata 20 mingine mbele kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
siwezi nikazidi hapo. Katika hiyo 60 inazidi hapo. Hapa 60 tu na mtoto na mwanangu ana miaka 60 sasa. Je, tangu nilipomuoa mpaka amekuwa mkubwa mpaka amezaa haijazidi?
Itakuwa imezidi 90.
Itakuwa imezidi. Imezidi.
Na mpaka sasa una watoto wangapi?
6.
Una watoto 6. Ulibarikiwa watoto 6 ambao wako hai.
Wa saba amefariki.
Wa saba amefariki. Safi sana.
Safi sana kwa wimbi la watoto huu. Watoto sita ni wengi, si haba. Watoto sita ni wengi. Kiukweli hongera sana.
Asante.
Mwenyezi Mungu aendelee kukupambania, tuendelee kukuona, tuendelee kuweza kuvuna taaluma pia kutoka kwako. Sisi madaktari ambao tumechipukia.
Sasa mshakwisha, siwezi hata kuongea, mdomo mzito.
Mdomo mzito, lakini naamini bado una madini.
Lakini kuna vitu unavielewa kiundani.
Kuna vitu navielewa vya undani zaidi katika shughuli hizi ambazo tunazozifanya za tiba.
Napenda kuzungumza sana.
Tumezungumza machache humo, pia umefahamu upande wangu kwa undani zaidi, lakini pia nimefahamu upande wako kwa undani zaidi. Ni jambo ambalo najivunia na ninakushukuru sana, na tutaendelea kuwa pamoja kwa siku zote.
Asante. Asante.
Pembezoni hapo, huyo ni mtani wangu anaitwa Legani. Anaitwa Legani, huyu ni Mzalamu. Mtani wangu mara nyingi huwa napenda kufanya nikitembea na kuwa naye kama kizimba, namuita kizimba mimi huyu.
Mimi ndo mfalme wake. Toka kwa Tabora kanifuata mimi tajiri wake, mfalme kwanza.
Haya, unaona anasema ametoka Tabora, nimemfuata mimi mfalume wake huyu. Jamani, mtihani huu. Kwa hiyo ndugu zanguni, asanteni sana kwa niaba ya wote ambaye nimeshiriki kwa kipindi haka kafupi
Haya, Mungu akujalie heri.
Sawa.
kama mzee wangu mzee Mpemba huyu. Tutaonana katika siku nyingine.
Nani? Hicho.
Asante.